Nyaki TV, sauti za mamlaka.
Tafiti zinaonyesha maarifa mengi yanapatikana kwenye vitabu ambavyo vinaandikwa na waandishi mbalimbali hapa duniani, lakini baadhi ya watu hawana utamaduni wa kusoma vitabu ili kuweza kupata fikra yakinifu ambazo zimeandikwa kwenye vitabu hivyo. Leo nimezungumza na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino na baadhi ya wanafunzi kujua ni kwa namna gani vitabu vya maarifa vinamjenga kijana kwenye mawazo yakinifu.
Kusoma vitabu kunamjenga mwanafunzi katika utafiti. Anaweza akasoma vitabu mbalimbali, vile vile akafanya utafiti wake kutokana na yale wengine waliofanya na akaonyesha mapungufu, naye akaweza kuonyesha mapungufu hayo na kuyafanyia kazi.
Tunapata ujuzi mbalimbali. Unaweza ukajua hata jinsi gani niishi na watu wengine katika jamii, unaweza ukajua jinsi gani nifanye hivi, unaweza ukatatua matatizo yako mwenyewe.
Vitabu vya ziada vinanijenga sana hasa katika uwezo wa kufikiri, inapanua uwezo wa kufikiri kutokana na kwamba ukiwa unasoma, ukiwa ni mtu wa msomaji sana wa vitabu, unapata exposure kutokana na vitu mbalimbali.
Kwenye vitabu vya Fema unakuta mtu anasoma vitabu vya Fema anakuwa anapata ujuzi mbalimbali.
Mimi ni Saidi Mwidima.
Nyaki TV, sauti za mamlaka.